Mama yuko nanyi. Ndugu zangu wa Korogwe, naendelea na ziara yangu na leo nilikuwa na wilaya mbili. Nimemaliza Lushoto, nimeingia Korogwe. Na ndani ya Korogwe nafanya mambo mawili. La kwanza, nimekwenda Mkomazi kuweka jiwe la msingi kwenye bwawa linalojengwa, bwawa kubwa litakalokuwa na maji zaidi ya lita bilioni 70, sio milioni, bilioni 70 kwa ajili ya kilimo. Lakini nilipotoka kule nimekuja hapa kuzungumza nanyi ndugu zangu. Lakini kwa sababu nimeanza na bwawa, niseme kidogo kwamba nimekagua ujenzi wa bwawa la umwagiliaji na kuweka jiwe la msingi baada ya kuridhishwa na maendeleo ya bwawa lile. Mradi huu utawanufaisha wananchi zaidi ya 20,000 katika kata 7 na vijiji 28. Nilimpa waziri wa kilimo bilioni 18 milioni 200 kwa ajili ya mradi huu ambao utawezesha kushiriki shughuli za kilimo mara 2 hadi mara 3 kwa mwaka. Wakulima sasa watalima bila kutegemea mvua. Ukivuna utasikiliza ushauri wa maafisa kilimo, unaendelea kulima kitu kingine au unapanda mazao mengine, lakini mradi ndani ya mwaka utavuna mara 2 au mara 3, inategemea utakachokilima. Sasa niseme tu kwa ujumla kwamba uwepo wa mradi ule ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima, na nimepata faraja. Huko nyuma kila nikiuliza nilikuwa naambiwa kuna watu bado hawajaridhika mradi ule uwepo, lakini nikawa mkali sana, kamwambia waziri, hatuwezi kubembeleza watu wachache tukakosesha watu wengi kuto kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo sasa faraja yangu ni kwamba imewezekana, waliokuwa na nyoyo zimekunjuka wamezinyoosha, mradi ule umeanza kutekelezwa, na ni matumaini yangu kwamba utamalizika kwa wakati kama ilivyopangwa ili wananchi waanze kutumia maeneo yale. Dhamira ya serikali ni kumuinua mkulima, na tunafanya hivyo kwa kuongeza tija katika kilimo. Namna mojawapo ya kuongeza tija ni kuwa na uhakika wa kulima muda wote, na ndivyo wenzetu nchi zinazoendelea wanavyofanya. Wanakuwa na mabwawa makubwa, wanalima muda wote, hawana shida ya chakula, na kingine wanauza nje. Na sisi tunataka kuifikisha Tanzania hapo. Tulime, tule, tuuze. Kilimo biashara, tuuze ili maisha yetu yaendelee. Niwaombe sana Wanakorogwe, mtuunge mkono kwenye hili, musimamie mradi ule umalizike ili manufaa yaonekane. Kwa upande wa mambo mbalimbali yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Korogwe, mmewasikia vizuri wabunge wetu Dr. Kimea na mwanangu Mzava wameeleza vizuri sana hapa mambo yaliyofanyika, nami sina haja ya kuyarudia. Sasa nijielekeze kwenye changamoto ambazo zimeelezwa hapa. Swala la ardhi waziri amelisemea vizuri sana, na nikutake waziri muendelee kufanya tathmini katika mashamba mengine ambayo yako tu yamekaa, tujue yana status gani. Nafahamu kwamba baadhi ya haya mashamba yalishakopewa huko nje, lakini hatuwezi kumridhisha mtu mmoja aliyekopa akaweka mashamba yetu dhamana, kwa sababu ardhi haihami. Kwa sababu ardhi haihami, hata kama ameweka dhamana inaweza ikatumika kuzalisha wakati bado yanaendelea kuwa dhamana huko yalikowekwa. Fanyeni tathmini na mniletee ili tuamue kwa pamoja nini cha kufanya na mashamba haya. Lakini jengine katika changamoto ni lile la kata ya Bungu kukosa mnunuzi wa zao la chai. Niko na waziri wa kilimo hapa Bashe, amelichukua na chai ni ajenda yake. Alianza na kahawa, imenyooka vizuri. Kahawa mwaka huu wakulima hawana maneno, bei ni nzuri sana. Juzi mmeona mkutano wa kahawa wa Afrika umefanywa Tanzania, sasa anaingia kwenye chai. Na ni imani yangu Na ninavyomwamini Bashe, chai inakwenda kupata suluhisho. Kwa hiyo ufumbuzi utapatikana ndugu zangu, tupeni muda tulifanyie kazi, ufumbuzi uko njiani. Nimekunywa na ilikuwa nzuri sana. Lakini pia jengine ambalo limezungumzwa hapa ni kukosekana kwa mashine za kuchakata mkonge. Nilimsikia waziri wa kilimo juzi akilitolea ufafanuzi, anasema kuna mashine zimeagizwa ila jina lake silipendi, zinaitwa Corona. Zimeagizwa, zimeshafika hapa nchini, lakini kwa sababu hazitaenea kote tayari ameshaagiza nyingine. Nikamnongoneza waziri, Corona ipi hiyo? Akanambia mashine zinaitwa Corona. Kaambia hilo jina mbona sio zuri? Kama kuna jina jingine la kampuni hebu ita hilo jina la kampuni, lakini Corona. Ila kwa ufupi mashine zimeagizwa, kuna ambazo zimefika zitagaiwa na nyingine tumeagiza, tutapata kuchakata mikonge. Changamoto nyingine iliyotajwa hapa ni ukarabati wa hospitali. Vizuri, niko na waziri wa afya hapa, na nakumbuka juzi tu tulikuwa na mgeni tumeongea naye. Katika maongezi yetu kuna visenti tumevipata, naomba vimege vilete kwenye hospitali hii, vije kufanya ukarabati katika hospitali hii. Lakini jengine ni bonde la Kwamsisi, ni project nyingine ambayo mbunge ameomba, waziri amemsikia anaichukua. Pamoja nayo niko na waziri wa uchukuzi, yuko? Nilikuwa na waziri wa uchukuzi, lakini pia nilikuwa na mtu wa reli kwenye kuzunguka kwangu. Wako hapa. Mtu wa reli yuko na katibu mkuu yuko. Kwa hiyo hili la reli na lenyewe wamelisikia na mimi nitalifuatilia kwao wamelifikisha wapi. Lakini niseme kwa ujumla, changamoto zote ambazo zimesemwa hapa wala sio changamoto, ni mambo ya kukumbushana na mengi yana ufumbuzi, tunakwenda kuyafanyia kazi. Wanakorogwe, chapeni kazi, mambo yaliyotajwa hapa tunakwenda kuyafanyia kazi na mtaona faida yake. Nihitimishe ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru tena na tena tena sana kwa hali hii ya upendo ambayo nimeiona. Toka nimeingia Tanga, nilikuwa naambiwa Tanga ni ya kijani, lakini toka nimeingia jana nimeona Tanga ni ya kijani. Na naomba Wanatanga mbakie kuwa hivyo. Tanga ni ya kijani. Sasa zile rangi nyingine hata sijui tuziiteje kwa kweli. Angalau nyingine zina majina, ile nyingine haina majina mazuri kwa kweli. Sijui niite rangi ya scout au rangi ya nani. Lakini Tanga ni ya kijani. Mimi nawashukuru sana na naomba mbaki hivyo kwamba Tanga ni ya kijani. Lakini nataka niwaambie nimejionea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ndani ya mkoa wa Tanga. Na kwa kuwa nipo hapa kwa wiki nzima, nitaendelea kuzunguka na kuona. Kwa kiasi fulani niseme Tanga matumizi ya fedha si 100%, lakini kwa kiasi kikubwa yametumika vizuri. Miradi imetekelezwa vizuri. Hoja ukimleta mkaguzi hapa haziachi kuwepo, lakini kwa kiasi kikubwa fedha zimetumika vizuri mpaka sasa hivi. Bado niko wiki, bado nitaendelea kuzunguka, nitakwenda kuona maeneo mengine. Nikutake mkuu wa mkoa na watu wako wote, simamieni vizuri fedha zinazoshushwa kwa ajili ya kuondoa shida za wananchi, zisimamieni vizuri. Mwisho kabisa niwakumbushe Tanga oye! Korogwe safi! Niwakumbushe kwamba ile homa yetu ya kila miaka mitano joto linaanza kupanda, na ndio maana mnasikia wengine wanasema huko. Lakini niwakumbushe kile kijambo chetu cha mwezi wa 10 mwaka huu, kama jina lako haliko kwenye daftari la wapiga kura, hutaweza kupata ile haki. Sasa kama unafurahia maendeleo na miradi inayoletwa Korogwe, hakikisha umejiandikisha kwenye daftari na siku ikifika umetoka kwenda kupiga kura.
Kwa hiyo tume itazunguka kurekebisha taarifa na kuchukua majina mapya ya wapiga kura. Mtoke mkajiandikishe wananchi, kila mwenye sifa kajiandikisheni ili mpate sifa na mpate haki ya kupiga kura. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Korogwe, mimi niseme Korogwe mambo ni wa Korogwe oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba balobalo sasa upande.